Wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zetu Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hamwezi kujibu.
Nawe pia.
Sasa kwanza, kitu ya kwanza wameanzia ngamia, na mimi na mahali mwiba unaingilia hapo ndio natolea.
Na pasta kwanza ni food poisoning, siwezi shiba. Tunataka boshe bwana.
Hiyo ni appetizer. Twende vitu.
Hiyo ni appetizer.
Alafu anasoma kitabu cha mfalme wa Kiislamu. Sasa hiyo ni kitabu gani? Unatafuta mfalme mmoja alikuwa zamani mfalme, unakuja kutuletea habari zake vile alipoishi. Hao watu wana akili kweli. Twende vitu.
15 11:14 samani Wakorintho wa pili.
11:14. Korinto wa pili. Ndio.
Hiyo malaika aliyemwona pale inasema 14 inasema wala si ajabu,
Naam. Ehe. Anasema wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe akawa.
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kumbe aliyemuona pale akasema Yesu amefufuka ni nani?
Ni shetani kwa sababu alikuwa master deal.
Ndio Dasha akafikiria ni nani?
Ni malaika wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Haiwezekani hata siku moja shetani akaleta dini. 8:48 kitabu cha Yohana, namalizia.
Nani alafu hapa hakuna ushabiki, acha kuogopa Ndasha.
8, hakuna ushabiki, usiogope.
Ni maandiko tu.
8:44. Twende vitu.
Kikombe hata sitakupatia upeleke SDA.
8:44.
Inasema 8:44 kitabu ni cha Yohana, nyinyi
Ehe. Ndio. Ehe. Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu
ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
safi.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, ameuawa kama Ibilisi na amemuua
Yeye Ibilisi tangu, na hawa wanasema Yesu amefanyeje? Kama nani? Kwa hivyo atakayesema Yesu ameuawa baba yake ni nani?
Ibilisi.
Kwa hivyo mkimwona Dasha Waislamu mnamwambia baba yako ni nani?
Alafu hivyo hivyo, alafu si Qur'ani imesema, anasema Qur'ani ndio imesema.
Khannar. Salamu alaykum.
Haya, sawa sana. Nashukuru sana kwa mwalimu wa Kiislamu. Nafikiri ukiona tu nimesimama unaanza kutamatisha, usianze kuzungumza kuitisha aya wakati mwenyekiti anakuja. Alafu huyu bwana rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, nampenda bwana Yariti. Amenichokoza kidogo tu, lakini na mimi nimpatie salamu. 13:40 Walawi. Wewe wachana na yangu. Maandiko yanasema usitamani chochote alicho nacho jirani yako. 13:40 soma.
Walawi 13:40 naye inasema hivi.
40. Hiyo ni salamu kwa rafiki yangu Yariti. Soma mwalimu.
Aya inasema 13:40 kitabu cha Walawi kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa yusafi.
Soma. Ndiyo. Kama kasina. Sasa wewe vua kofia tuone kama ukiwa na nywele wewe ni mchafu. So unaona ameinama chini, amejua hapa nilifanya balaa. Haya, ilikuwa salamu kwa Yariti. Dakika 10 mwalimu wa Kiislamu. Alafu naomba sehemu hii tusonga songe tu. Tusonga songe tu vizuri. Mkutano ni mzuri. Pale kwa mwenyekiti, kwa msomaji, naomba tukue nyuma. Songa songe nyuma kidogo. Haya mwalimu, karibu.
Aya, rafiki yangu Yariti, mimi sijakasirika wala siwezi kukasirika tena. Wewe ni rafiki yangu, mimi sina shida na wewe, na usifikiri na pengine kwa mujibu wa vile mimi huwa naongea, wewe unaona kama nimekasirika. Hapana, hiyo futa kwa akili, sijakasirika. Kitu kingine, umekuja ukakubaliana na mimi ya kwamba mtume alirogwa, lakini kwa kurogwa kwake utume wake haukuadhirika. Sasa hoja yangu ilikuwa wewe ulisema mtume wa Mungu hawezi omba alafu asijibiwe. Mimi nikaleta hoja, mtume aliogwa akaomba hakujibiwa. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu, haikuwa kuadhirika kwa utume wake, hiyo haikuwa hoja yangu. Sasa ya pili, ukaja ukakubaliana na mimi ya kwamba Mtume Muhammadi hapendi Torati. Kwa nini? Umesoma hadithi yenye nilisoma ukamalizia ikasema ya kwamba Musa akiwa leo watu wamfuate watapotea. Kwa hivyo Torati ya Musa ni ya kupoteza watu kwa mujibu wa mtume. Sasa ulisafisha nini hapo kama si muda wako umepoteza? Hii kitu kingine akakuja akasema, amemalizia kusema ya kwamba baba yenu alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kwa hivyo yule muuaji ni Ibilisi. Qurani 3:145. Sasa uniambie huyo Mungu wako utakuwa umemweka kwa cheo gani?
Kama muuaji ni Ibilisi, asikia sasa hiyo 145.
Qurani 3:145.
Na ndio naona hawawezi kuniangalia, maana wanajua wamedanganya. Hata aibu yenyewe wanasikia. Soma hiyo.
Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ila kumbe Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anaweza kufa bila Mwenyezi Mungu kufanyaje?
Kuruhusu
Na yeye anasema yule anaua ni nani?
shetani.
Sasa huyo atakuwa nani? Ndio nakwambia fundisha. Mada ambayo tuko nayo ni ya kifo cha Yesu. Alikufa ama hakufa? Nikagoja dakika 10, pengine dakika 10 na 20 mlisahau. Nikagoja dakika 10, pengine mtapata andiko Yesu hakufa. Wewe ukaja ukasema ile kufisha ni kulala. Unahitajika uelewe hili jina kufisha vile limetumika kwa ile aya si kulala. Tafadhali ambia watu ukweli. Tafadhali ambia ukweli. Mimi nauliza Ibn Abbas, mwanachuoni mkubwa tena ndugu yake Mtume, atuambie hii kufisha maana yake ni kulala ama ni kufa? Nafikiri umefika 3:56. Hii Qur'ani hiyo unaacha.
350. Hii nimeshika hii 356.
Ndio.
Naye inasema hivi mwalimu, hii Qur'ani 3.
Hey. Hata afadhali dakika zangu zikuishia hapo. Changamka ndugu yangu.
Haya mwalimu, 3
Hey. Hiyo ni Qur'ani. Mimi sitaongeza kitu. Wewe kuja useme oh, sijui nini sijui nini. Mimi nitasoma tu vile imeandikwa. Changamka ndugu yangu.
inasema nitakufisha.
Inasemaje? Nitakufisha Ibni Abbas,
Ibn Abbas ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ndugu yake Mtume Muhammadi.
na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mtawafika, yaani nitakufisha.
Hey. Ehe. Yaani mumituka, nitakufisha. Twende.
Kadhalika Zamakhshari, mwanachuoni wa lugha ya Kiarabu mwenye kusifika sana, amesema tamko la mtawafika maana yake nitakulinda usiuawe na watu, na nitakupa muda kamili wa uhai uliowekwa kwa ajili yako, na nitakufisha kifo cha ajali, sio cha kuuawa.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Amesemaje? Ehe. Ni nini? Hey. Teremka. Hey. Ehe. Teremka chini. Hey. Hey. Twende. Twende.
Kwa hakika wanachuoni wote
Hey. Wanachuo sasa ni vizuri mmefanya hivyo eh? Sasa naomba tukiteremka chini mfanye hivyo bado.
muendelee hivyo hivyo.
Huyo ni Mwarabu ama mtu ambaye ametafsiri lile neno. Aya, teremka chini.
Kwa hakika wanachuoni wote
Hey. Wanachuoni wote kwa lugha ya Kiarabu
wa lugha ya Kiarabu wanakubaliana ya kuwa
wanakubaliana ya kuwa tawafa
tawafa kama linavyotumika hapa
kama vile inatumika kwenye hii aya
haliwezi kuwa na tafsiri nyingine.
haina tafsiri nyingine.
Wanachuoni na
Hey. Mfasirina
mufasirina mashuhuri kama Ibn Abbas, Imam Malik, Imam Bukhari.
kama Ibn Abbas. Ehe. Teremka kwenye pointi.
Inaendelea kusema hivi
Hey. Hapo hapo.
inasema hivi Fatua Bayani kanasema hao mufasirina ambao wamejaribu kutia maana nyingine
Soma. Hey. Hey. Hao mufasirina ambao wanajaribu kutia maana nyingine katika neno tawafa
katika neno tawafa linavyotumika
na linavyotumika hapa.
kwa namna hiyo, wamefanya hivyo kwa sababu ya kusudi kwao
Hey. Ehe. Ya kusadiki kwao.
kuwa Yesu amepandishwa mbinguni hai kufisha.
Hey. Hey. Ehe. Ukurasa wa pili.
Inasema
Ndio. Hizo dakika zangu wamekula hawa. Sasa mwalimu wangu, naomba unisaidie Biblia sasa.
naam,
Biblia.
naam,
Yesu alikufa ama hakufa?
ndio Warumi 14:9.
Warumi 14:9. Ndio.
Naye pumzi ya Mungu inasema hivi 14:9 Warumi, maana Kristo alikufa
Inasemaje? Hey. Ehe. Kwa maana Kristo alikufa
akawa hai tena,
akawa hai tena, kwa sababu hii
kwa sababu hii awamiliki waliokufa
amewamiliki waliokufa.
na walio hai pia.
Kumbe watu wote hawa unaona hapa Isiolo ni mali ya nani?
Ya Yesu.
Maana alikufa na akafanyaje?
Na akafufuka,
Lakini Muhammad alikufa, lakini sasa si wa munini, si wa Muhammad huyo.
bado hajafufuka.
Lakini ushabiki ile. Sasa mwalimu wangu, naomba niulize hawa watu ambao wanakataa msalaba wa Yesu, shida yao nini?
Naam.
Filipi 3:18.
Wafilipi 3
Wameanza kukombolini kwa mwenyekiti, dakika hakuna, dakika zimeisha. Soma haraka haraka.
inasema 3:18 Wafilipi, maana wengi wanena ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo,
Ambao ya kwamba ndio za nani? Mungu wao ni nini? Maliza. Kumbe ambaye wanakataa Yesu hakufa, Mungu wao, Mungu wao.
tumbo, tumbo,
Ukiona mtu anakataa Yesu hakufa, Mungu wao.
tumbo.
6:9 Rumi.
Warumi 6:9, nayo pumzi ya Mungu inasema hivi
Ndio. Inasemaje?
6:9 Warumi, mwalimu, inasema tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena,
Inasemaje? Hafi. Kumbe Yesu akishafufuka hafi.
hafi tena.
Wakorintho wa kwanza 15:20, nimalizie hapo.
Wakorintho wa kwanza 15, naye pumzi ya Mungu inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, amefufuka katika wafu, hafi tena
20. Inasemaje? Kristo amefanyaje? Na akifufuka hafi. Kwa hivyo Yesu ako hai milele na maana alikufa na akafanyaje?
na milele, na akafufuka.
Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Nashukuru sana kwa mwalimu wa Kikristo ambaye amemaliza. Lakini naomba tuwekane sawa kidogo, maana naona upande wa walimu wa Kiislamu sijaelewa inakuwa namna gani. Mimi sina haja ya kufinyia mwalimu wa Kiislamu muda, sina haja hiyo. Maana wakati mwalimu wa Kiislamu anasimama hapa, hakuna yeyote ambaye analalamika, hakuna Mkristo anasema jambo lolote. Lakini wakati mwalimu wangu wa Kikristo anasimama, ndio inaanza kuwa umetufinyia muda, sijui umefanya nini. Nimeweka stopwatch, sina hiyo, sina hiyo haja. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie kwa hilo, tumefanya mkutano mzuri na ni kipindi cha maswali, na kwa sababu walimu wa Kiislamu ndio walianza, kwa hivyo ambaye atakaa anza kuuliza swali leo ni upande wa Kikristo. Hivyo ndio utaratibu ulivyo. Kwa hivyo mwalimu wa upande wa Kikristo ndiye atakayeanza kuuliza swali, na tunafanya utaratibu huu ili itakapofika kesho, basi huenda tutakapojadiliana walimu, huenda tutaruhusu maswali kutoka kwa umma, huenda siku ya kesho. Kwa hivyo leo tunaweka msingi, jana na leo ni msingi tu. Kwa hivyo mwalimu, dakika 3 kuuliza swali, linajibiwa dakika 5 upande wa Kiislamu, na pia utarudi dakika 5 tena, itakuwa hivyo katika sehemu zote mbili. Kwa hivyo karibu mwalimu, dakika 3 upande kuuliza swali, na ni kuuliza swali, ikifika dakika 3 hujauliza na kushuki.
Haya, mimi nashukuru kwa sababu tayari mwalimu aliyekuja wa Kiislamu aliweza kusawazisha mada na akakubali tu ya kwamba maneno yaliyomtangulia ya kufundisha ya kwamba Yesu kafa kafufuka, hiyo hajaweza kupinga na hakuna hoja hata moja ambaye ameweza kuifunja. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba mwalimu wangu, naomba tuweze kuenda kwa pamoja.
Naam.
Nipe 3:55 kitabu cha Qur'ani.
Inasema kumbukeni pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Ewe Isa, mimi nitakufisha. Oh, kwa hivyo Mwenyezi Mungu alisema atamfisha Isa ndiye amnyanyue kwa Sasa Waislamu, naomba andiko moja katika maneno haya ambayo umezungumza ukasema ya kwamba Yesu hakufa.
kwake.
Nataka uje hapa utuambie haya maneno aliyozungumza Allah, je, ni ya kweli ama ni ya urongo?
Haya, mwalimu ameuliza swali lake vizuri kabisa. Haya, mwenyekiti upande wa Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaombeni kitu kimoja kabla nipandishe kasi. Hapo nyuma ya mwalimu, naomba msongee mbali kabisa, kwa sababu anything can happen, na kitu chochote kitokea kwa hawa sisi ndio tutablemiwa, ama ni uongo Waislamu?
Kweli.
Kwa hivyo mtu asikae karibu hata na hao mapasta.
Wacha wakae mbali kabisa.
Alafu mwalimu wangu, hao ni Waislamu wakikaa karibu nasikia raha.
Naam. Umesikia?
Waislamu wenzangu hao. Hakuna Mkristo hapa.
So nadhani umeelewa swali. Sheikh Qasim anaitwa Qasim Albani. Qasim, umesikia hiyo swali na nadhani kuna magugu iliwekwa, lazima irekebishwe kabisa. Sheikh Qasim, nakukaribisha. Tafadhali.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Yani kama kuna siku Ndasha amenifurahisha ni leo. Yaani leo amechanganyikiwa wewe mwenyewe mpaka akashindwa kumaliza hiyo andiko ya Qur'ani ambayo alikuwa ametoa. Rudi kwa Qur'ani ya Ahmadiyya ukurasa wa 197. Hii swali ameuliza ni kama kunywa maji. Atashangaa vile nitaipiga. Twende kwanza.
Ni ya green eh?
Hiyo green
Maana wako na nyingi. 130 na ngapi?
187, alafu angalia upande huu mwingine ambayo inasema kuoa Nabii Isa haina shaka. Naambia maliza, anaambia hapana, hiyo achia tu hapo. Anaona ukimaliza ni shida. Alafu akaona mimi nikirudi sasa nitaambiwa nimalize, wacha msomaji akuje aulize swali.
87.
Naam, twende hapo hivyo juu yake. Ukurasa 107.
Ukurasa wa 107.
108, 108 samani.
Acha niende 108.
Bila shaka hapo changamka mkono kidogo.
Aha, mkono unachangamka. 108. Ah, sio hii bwana.
Naam.
Kwa wapi hapa?
Changamka basi yareti hiyo Qur'ani, nataka nitembee fasta fasta hiyo green ya Kiswahili. Unajua wanaificha ama wameenda na?
Ah, hii hapa eh. 100 na ngapi?
Twende ni 359 kwanza hapo chini. Alafu nimuonyeshe wale watu ambao walikuwa wanataka tumbo ni kina nani. Ukisema tu Yesu amekufa ujue ni tumbo. Wewe nitakutolea tena, si mimi, Yesu mwenyewe. Sio umenitolea Paulo yule ambaye alikuja baada ya Yesu miaka 14. Mimi nakutolea Yesu mwenyewe anasema.
Inasema hivi, kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo kinyume.
Inasemaje? Haina nini? Akasimamia hapo. Tunaambia maliza, anasema hapana, hatuwezi maliza.
Na amemaka na kalamu isimamiwa hapo.
Maliza nini?
Inaendelea kusema na kusema kwamba
Na wewe ukiamini hii ni ukweli, kama Dasha ukiamini kwamba ati Nabii Isa amekufa, na ukisema Nabii Isa ameenda mbinguni,
kama dasha ya kwamba ameenda mbinguni, hiyo sio kweli hata kidogo.
hiyo sasa Qur'ani gani nasema Yesu hajaenda mbinguni? Takbir! Ndio ulikuwa unaogopa kusema hiyo, kwa sababu unajua Allah anasema kusema nini?
Inaendelea kusema kama unasadiki ya kwamba Yesu amepanda mbinguni, wewe dasha huna faida yoyote.
Kama unasadiki nini? Takbir! Allah ashasema kitambo, bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. We nani ukuje upinge? Twende kwa tumbo, tumbo hapo 6:26. Kwa nini wanataka kumua Yesu? Ni kwa sababu ya dhambi ama kuna kitu? 6 Yohana, ungekuwa ushafika baba, iseme
Hii kitabu hiyo Yohana 6:26 inasema hivi 6:26, kitabu kisichokuwa na bismillahi.
mi alafu sija kwa Qur'ani.
Yesu akawajibu,
Qur'ani haikusema muuaji ni Ibilisi. Qur'ani najua mwenye kuwa ni nani?
amri ya Allah,
Allah. Allah ndo yuhi wa yumit, yeye ndo anauisha na ndo anafisha. Wala kwa Qur'ani hakuna mahali Ibilisi anaua. Biblia ndo imesema Ibilisi anaua. Kwa hivyo nyinyi mnaamini Ibilisi ndo anaua. Kwa hivyo Yesu kama amekufa ameuawa na nani?
Ibilisi
Sasa Ibilisi ameua ili nyinyi mpate nini?
khannas, uokovu,
Uwapate nini hawa? Wanapata wokovu kwa kazi ya nani?
Ibilisi Abamura maluni la'natullahi.
Sasa Ibilisi twende baba, iseme
Inasema Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni,
Yesu anawaambia nyinyi mnataka kuniua nyinyi. Kwa nini?
ninyi mnanitafuta
Nyinyi mnatafuta Yesu kumua.
sio kwa sababu mliona ishara
Si kwa sababu mliona miujiza ya Yesu, hapana.
bas, bali kwa sababu mlikula ile mkate mkashiba.
Bali ati nini?
Mlikula ile mkate mkashiba.
Ni watani mambo ya mkate. Hii mkate pesa walitoa wapi? 22:2 Luka.
Luka
Twende baba.
22:2, kitabu ni cha Luka 22:2.
Mimi nishamaliza kazi hapa. Anasema ati sisi wanadamu wote ni mali ya Yesu.
Swali
Nani alikwambia sisi ni mali ya Yesu? Kama sisi ni mali ya Yesu, unaamini Yesu alikufa siku ngapi? Siku tatu. Kwa hivyo siku tatu dunia ilikuwa haina mwenyewe, kwa sababu mwenye mali ashakufa. Ibilisi akiokota atasema cha kuokota si cha kuiba. Mwenye mali mbona alikufa? Twende orodha wa 22:2 baba, 22:3 3.
orodha 22 inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, Inasema yule mmoja wale thenashara
Alafu turudi kwa fasihi. Shetani shuka Yule naye alikuwa ni mmoja wa wale thenashara, akaondoka.
akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi watakavyomweza kumtia mikononi mwao.
Safi. Huyu ni yani, Yuda akiwa na shetani ndani yake anaenda kupanga vile Yesu atashikwa. Je, alipewa kitu? Tuende.
Wakafurahi sana, wakampatia fedha nyingi.
Wakafurahi sana, akapewa fedha nyingi. Kumbe mambo atoa kidogo hii kwanza Kenya tunapatiana 53. Twende baba, 3:55 nijibu swali.
Inasema
Hey!
inasema Qur'an, na kwa ajili ya kusema kwao
Nasema Mwenyezi Mungu anasema hapana, 3:55.
3:55, kumbukeni aliposema Mwenyezi Mungu,
Hii si saizi. Mwenyezi Mungu aliposema nini?
ewe Isa, mimi nitakufisha, nitakufisha, nita.
Ewe Yesu, nitafanyaje? Hapana, nimekufisha. Ni hii ni future tense, bado akija atafishwa.
Akikuja ndo atafishwa, ndo atanyanyuliwa tena.
Asante.
Asante Bwana Kasim.